Nini umeanza ni umesema ni mwanzo na sio mwisho pengine mwa event hii ya leo kwa Dar es Salaam?
Kwa sababu Samia Fashion Festival, kipengele hichi kilikuwa kuwashirikisha watoto na vijana. Tumeona watoto, sasa hivi mtaona vijana kwenye stage, wanafunzi wa chuo ambao ndio model, watavaa zile nguo za washiriki kwenye shindano la Samia Fashion Festival. Na tutakwenda Zanzibar inshallah tarehe 9 pale Michenzani, tutafanya mashindano vile vile na maonyesho. Mwenyezi Mungu akitujalia, kilele ni tarehe 17 mwezi Novemba.
Okay, ndo kilele kinafanyikia Zanzibar.
No. Tarehe 9 tunafanya Zanzibar. Kilele kitakuja kufanyika hapa tarehe 17 Novemba.
Mwezi gani? Hii idea hii ilikuwaje na kwa nini imehusisha watoto wengi sana jukwani?
Watoto wale kila show ukifanya unasema mimi nataka watoto 25. Mimi binafsi collection yangu ilikuwa watoto 25. Sasa watoto wale wanaambia watoto wenzao, wanapiga simu. Sasa naona vibaya kuwakatalia. Nimejikuta nilikuwa na models 40.
I say, hongera sana. By the way, na Miriam Odemba pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamenogesha kwenye onyesho lako pia. Hivi ndivyo ambavyo ilitakiwa kuwa na ndio maana umemsafirisha kutoka Ufaransa mpaka Tanzania.
Miriam anapenda sana watoto na lengo lake pia kukuza vipaji vya watoto, na lengo pia mimi unajua nafanya show za watoto. Kwa hiyo nikaona yeye ni mtu sahihi kumshirikisha kwenye jambo hili, na akakubali wito, amekuja mwenyewe na amekubali pia. Tutafanya model casting tarehe 3 pale King Jada, tutawalikeni.
Okay. Ndio.
Miriam atawajudge pia models ambao ndio tutakwenda nao Zanzibar na tutafanya nao show hapa kwenye kilele.
Okay. Sawa. Safi sana. Mimi nikupongeza sana. Mwingine ambaye anaisikia leo Samia Fashion Festival anaweza akajiuliza kutakuwa kuna mwendelezo ama tunafanya mwaka huu tu kuelekea kwenye mitano tena?
Lengo ni kuendelea, lakini kama unajua matamasha haya yanahitaji uwekezaji.
Yeah.
Kwa hiyo naomba wadhamini wajitokeze. Kama hilo la mwisho tunataka liwe kubwa. Sasa kufanya tamasha kubwa linahitaji fedha. Kwa hiyo naomba wadhamini wajitokeze, wanisapoti, watusapoti kwa sababu kuna design. Umeona watoto wamekuwa designer.
Yeah.
Angel Mukuku ametoka Dodoma. Amedesign nguo yeye mwenyewe na ameshona yeye mwenyewe.
Wow.
Kwa hiyo yani, na bila msaada mimi siwezi ku create platform watoto kama hivyo wakajoin. Kwa hiyo naomba sana wajitokeze. Bado safari inaendelea kama nilivyosema, tunakwenda Zanzibar tarehe 9 Novemba, tunakuja kumalizia hapa Novemba tarehe 17, lakini tutakuwa na model casting tarehe 3 pale King Jada, tutawatangazia.
Okay. Kwa sababu watoto wameitikia kwa wingi, kwa kiasi kikubwa kama ambavyo umesema, labda wito wako kwa wazazi ambao wana watoto wengine wenye vipaji na wanatamani kufanya shows kama hizi pia.
Mimi naomba wasio waoga. Unajua kuna wazazi wengine wanakwambia hiyo show ni mtoto yoyote, au kuna watoto labda yani wanafeel labda kuna watoto special ndo tunawachukua. Hapana, mimi napenda mtoto, namshirikisha mtoto ambaye anaupenda, namsaidia akuze kipaji chake. Na models wote umewaona hawa, nimewapata Instagram. Instagram tu nimekuwa tangaza, nilikuwa na tamasha langu la watoto wetu huu mwaka wa 4 sasa. Kwa hiyo nikaona badala ya watoto wetu mwaka huu nifanye Samia Fashion Festival. Kwa hiyo models wengine nimesha kufanya nao kazi, wengine ni wapya ambao wazazi wao wamewaandikisha. Kwa hiyo tunaendelea ku create database na kufanya kazi na watoto wadogo. Unaona, miaka 7 mmeona confidence za watoto pale. Mimi mwenyewe nachemka pale, lakini umeona watoto walivyokuwa na confidence. Na katika tasnia ndio maana wenzetu wanafika mbali, wanatengeneza pesa kwa sababu wanawashirikisha watoto wao wakiwa wadogo. Lakini sasa hivi niseme wazazi wameamka. Wazazi wako hapa toka saa 3, tumwambie walete kwenye mazoezi, wamewaleta watoto kwenye mazoezi. Kwa hiyo tuko vizuri na tunaendelea vizuri na shule.
Okay, kwa watoto imekuwa ni kitu kizuri sana. Baadaye inaweza ikawa kama tuseme ni sehemu ambao watoto wao wanaibukia vipaji vyao hapa. Baada ya Samia.
Unikwambie kitu, watoto hawa wengine wanafanya mpaka matangazo.
Okay.
Yani kampuni wanaona wanataka wafanye matangazo. Kuna watoto wengi kupitia show zangu wamefanya matangazo ya bidhaa. Kwa hiyo wanapata, yani wanapata, wanaanza kujitafutia hela.
Na wamelipwa.
Na ulimwengu, yes, wanalipa. Na ulimwengu ndio uko hivyo siku hizi. Yani sawa, mtoto msomeshe shule ni muhimu, lakini kipaji chake pia ukikuze ni muhimu.
Ya kabisa.
Mimi naamini nisingepigania kipaji changu miaka 27 leo nimewapa watoto platform, nitakuja kuretire, wale watoto wataendeleza tasnia.
Okay. Kwa wale ambao wanafanya vizuri ama wamefanya vizuri kwa siku ya leo, labda tutegemee kuwaona kwenye Mwanamboka kama ni academy ya modeling ama na fashion.
Hapana, mimi academy siwezi. Ni shughuli, kufanya show ya watoto ni shughuli ngumu sana, na ndio maana hamuoni show nyingi za watoto.
Yeah.
Zinachukua muda mwingi sana, natumia akili na nguvu nyingi sana, kwa sababu watoto kwa control si mchezo. Kwa hiyo Mungu anijalie nifanye tamasha moja au mawili kwa mwaka ya watoto, inatosha inshallah.
Mwingine anaweza akafikiria kwamba pengine kutembea kwao ile catwalk stejini imechukua muda gani kuwafunza? Wamekuja wenyewe wanajua.
Hapana, kuna ambao kama nimesema nafanya nao tamasha la watoto wetu kama 25 hivi, afu wale wengine wamekuja wapya, tumewatrain na Miriam kwa siku mbili, tumewatrain yeah.
Okay.
Unaona kama walivyotoka wakawa wanafanya hivi mikono wenyewe, walikuwa wamefanya mazoezi na Miriam. Tumekuwa na wakati mzuri, tuna enjoy, tunapenda fashion, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ana support sanaa, anatusupport na sisi Samia Fashion Festival ni kumuonyesha tu kwamba tunamshukuru kwa support yake na tunampenda.
Okay, labda cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na tamasha hili na show ya leo pia.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa. Vile vile nashukuru wadhamini. Kama mliona mimi nguo zangu za mwanzo zile, suruali zangu zilikuwa zimeandikwa logo yangu, na mdhamini wangu anaitwa Iconic Styles ameniwezesha. Au ile alovaa Miriam, unaona imeandikwa Samia Fashion Festival. Kitambaa kimetengenezwa special kile kitambaa. Kwa hiyo sio ni jambo kubwa sana kwa designer. Yaani idea yako iwe kwenye kitambaa. Kwa nashukuru wadhamini. Naomba wengine wajitokeze kwa sababu kama nilivyosema leo ni mwanzo tu wa Samia Fashion Festival. Na najua wengine wakiona sasa, kumbe hivi.
Tutegemee kwamba ni kitu hiki.
Yes.
Umejipanga na kwa wale ambao watakuiga kwa kitu ambacho umekifanya.
Unajua ukiigwa ni kitu kizuri. Ina maana unafanya kitu kizuri, si ndio? Mimi sio, yani ni mtu ambaye I think ni designer ambaye nimefanya kazi na designers wote Tanzania, wote, hata Zanzibar nimefanya nao kazi. Na ndio maana mimi pia niko kwenye vazi la taifa, sawa. Designers wengi nimewagroom wengi sana. Wote wamenikuta mimi kama sana miaka 27, kina Mustafa Sanali, kina Ali, wote pia wamefanya matamasha yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kufanya kazi na kila mtu kwa pamoja, kwa sababu lengo sio wewe uonekane bora, lengo ni kuendeleza tasnia yetu ya mitindo Tanzania.
Tutegemee kuona labda miongoni mwa nguo ambazo watoto wamezionyesha jukwani kumfikia Rais Samia.
Actually idea ndio iko hivyo. Na tunataka kama anaalikwa nje huko kwenye mikutano, mimi asiniombe, mimi sitengeneze. Ningependa labda Angel Bukuku au Shaista wapate fursa ya kumdesignia.
Sisi tunakushukuru sana, tutake kila la heri bwana.
Asante, karibuni, karibuni chakula.
Asante.
Vitu vya Khadija, iko biriani, iko pilau, karibuni.
Okay, asante.
Asante.